Sheria hii inatoa mwongozo wa wamiliki za silaha za moto za kiraia hapa nchini kuhudhuria mafunzo ya umahiri au kupimwa weledi wa matumizi ya silaha hizo, yani competence training and testing. Ninaamini wote mmekuwa mkifuatilia taarifa za hapa na pale za matumizi mabaya, matumizi yasiyo ya weledi, lakini ukiukwaji mkubwa wa sheria hii ya matumizi ya silaha za kiraia ambayo serikali inawapa watu kwa nia njema ya kujilinda, lakini badala yake zinatumika kinyume na sheria. Jeshi la polisi linazo kumbukumbu za watu wengi ambao wamepewa silaha hizi kihalali, yani kisheria, lakini sasa tunataka tuwapime uwezo wao wa kuzitumia. Narudia, kwa kutumia sheria hii namba 2 ya udhibiti wa silaha za moto na risasi, yani the Firearms and Ammunition Control Act namba 2 ya mwaka 2015, ambapo pamoja na mambo mengine tutataka kuona watu wakihudhuria mafunzo ya umahiri au kupimwa weledi wa matumizi ya silaha hizo ambazo walipewa kisheria. Walengwa wa mafunzo haya ya upimaji huu wenye mazingira ya uelewa na uzoefu, lakini pia tofauti katika matumizi ya silaha hizo ikijumuisha walio na wasio na mafunzo ya kijeshi. Wale wenye mafunzo ya kijeshi watapata nafasi ya kufanyiwa majaribio, yani competence testing. Tunajua wapo askari mbalimbali wa majeshi mbalimbali ambao tayari wana mafunzo ya kijeshi, lakini kwa sababu sasa wanazo silaha za kiraia, kwa kutumia sheria hiyo ambayo nimeitaja namba 2 ya udhibiti wa silaha za moto na risasi, tutawafanyia majaribio, yani competence testing. Na wale wasio na mafunzo ya kijeshi watapata nafasi ya kujifunza matumizi ya silaha hizo na hatimaye kufanyiwa majaribio kwa mujibu wa sheria hii.
Shirika hili ni tawi la uzalishaji mali ya Jeshi la Polisi. Kazi ya pili, tunafundisha askari wa makampuni binafsi na raia, sawa, namna ya kuweza kuitumia bunduki na kuweza kuitunza bunduki. Kuna vitu viwili hapo, kuitumia bunduki na kuitunza bunduki, ili kuepusha ile hali ya bunduki kuibiwa alafu ujue aliiba nani. Na tunafanyaje haya? Ndipo hapo sasa kuja mkakati wa kutumia kidigitali, kulipa pesa kidigitali kwa ma OCD ambao soon watapewa hayo makablasha ya kwenda kuendesha hiyo shughuli ya kufundisha makampuni binafsi na raia binafsi. Hata nyinyi pengine mna bunduki bunduki, hii ndio nafasi pekee ya kuweza kuitumia ili uwe na uhakika na chombo chako, ili tuondokane na kutembea na pistol kama funguo ya gari. Unakunywa soda yako unaweka pistol mezani. Sasa ukifundishwa hivi, hii utaachana nalo.
Jamii yetu iweze kutambua kwamba tuko katika wakati ambao una challenge kubwa, hasa katika matumizi ya hizi silaha. Sisi wote ni mashahidi, hivi karibuni tumesikia yaliyotokea, lakini sio tukio la kwanza, yametokea tena miezi kadhaa iliyopita katika maeneo tofauti. Kwa hiyo umuhimu wa kuweza kuwafundisha, umuhimu wa kuweza kuwakumbusha pia matumizi ya hizi silaha unarudi pale pale, na bahati mbaya au nzuri ni takwa la kisheria. Kwa hiyo linatukumbusha sote tuweze kuendana sambamba na mahitaji ya kisheria. Tuepuke ule mkono wa kuonekana ni wahalifu, tulitekeleze lile linalopaswa litekelezwe kisheria ili sote tuwe salama.